Asanteni sana ma veterans. ABEID MZIBA, kuna mtu aliwahi kunipa taarifa, sijui kama zilikuwa ni za kweli ama za uongo. Kuna wakati fulani sijui ilikuwa mechi gani, ukafika kwenye 18 kipa katoka. Hakuna kipa golini. Kwa sababu umezoea kufunga kwa kichwa, ukuinua ule mpira ufunge kwa kichwa. Ulikuwa huwezi kufunga kwa mguu. Huyo ndio ABEID MZIBA Tekelo.
Mimi bana, magolikipa wote Tanzania kwa wakati wangu waulize wananipa.
Tafadhali sana Hassan Mvula nakuomba. Hassan Mvula dakika moja. Hassan Mvula nakuomba dakika moja. Tafadhali sana na ABEID MZIBA. ABEID MZIBA njoo tafadhali. Tafadhali sana nakuita. ABEID MZIBA naam. ABEID MZIBA. Ni kweli mabao tulikuwa hatuna takwimu ama hatuna vyombo vya kuhifadhi. Kwa sasa hivi tuwashukuru Azam Media kwa sababu sasa hivi tukisema tunataka kuhesabu mabao ya vichwa tunapata takwimu, sio? Naam. Kwa hiyo hebu karibu, hebu tuambie ni kweli ulifunga ile bao ulikuwa hakuna kipa lakini ukainua?
Mimi nishafunga magoli aina nyingi. Sema kumbukumbu nyie hamna, yale mnayobuni nyie ndio hayo.
Naam.
Mimi nishafunga magoli katikati ya uwanja. Yaani nishafunga magoli katikati ya uwanja. Kwa yaani magoli ya vichwa yalikuwa ni magoli mazuri zaidi, ndio watu wanayakumbuka.
Angalia mbele basi. Kwa nini ulikuwa unapenda kichwa sana?
Ni time, ni mpira ni time. Sasa mpira umekuja wapi niufanyeje? Kwa mfano umekuja cross nzuri kabisa kama aliyopiga juzi Baleke, unafanyaje?
Asante sana. Makofi sana, makofi sana kwa ABEID MZIBA Tekelo. Tunaye pia asante sana Tekelo. Naam, huyo ndio Mbwiga Mbwiguke. Tunaye pia Kenneth Pius Mkapa. Hassan Mvula karibu sana. Hebu nielezee kidogo maudhui ya Kenneth Pius Mkapa. Mwaka 1993 nilikuwa darasa la 3. Mbona unasikitika? Nilikuwa darasa la 3. Robert Munisi ananifahamu vizuri, amenilea kule Arusha. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza kupitia radio Mkapa alivyopiga shuti katikati ya uwanja na kufunga Mohamed Mwameja ambaye tulimwalika hapa simuoni, lakini sio ipo njiani. Karibu sana Hassan Mvula.
Na niseme tu kwamba ni nafasi ya kipekee, lakini soka ama kabumbu imepita katika safari ndefu sana tangu mwaka 1965 mpaka hapa tulipo. Niwapongeze kwanza TFF, wameuboresha mpira, na Azam TV ambayo ndo kampuni inayofanyia kazi pia imeuboresha mpira. Lakini amemzungumzia Ken Mkapa. Mkapa ni mtu ambaye ana rekodi ambayo mimi binafsi kipekee labda nilianza kumfahamu katika miaka hii ya 90, na ni mwaka 92 alifanya matukio mawili ambayo mimi binafsi kwa kuwa ni muumini wa kumbukumbu naweza nikayakumbuka. Na tukio la kwanza labda ilikuwa ni katika uwanja wa Amani Zanzibar, klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, fainali. Alipata kadi nyekundu dakika ya 10 sambamba yeye na kocha wake marehemu Mzirai. Lakini tukio lingine kubwa, alifunga goli ambalo yeye amelizungumza hapa Kivuyo, alifunga Mohamed Mwameja. Ilikuwa ni dakika ya 10 hiyo hiyo, kwa shuti kali, lakini ni pia lilikuwa ni goli la pili kwa mujibu wa kumbukumbu nilizonazo kufungwa mapema zaidi katika mapambano ya watani wa jadi. Ukiondoa mwaka 80 ilikuwa goli la Rashid Hanzuruni dakika ya pili, alafu hilo yeye akafunga dakika ya 10. Nisiwapotezee sana muda, hii ni kumbukumbu ambayo nimejaribu kuhifadhi na nimemzungumzia kwa uchache, lakini Mkapa ana matukio mengi ambayo tukiweza kuyazungumza hapa nadhani shughuli hii itakuwa sio dhamira yake. Asanteni sana.